Bwana, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, vipi?
Ah, safi. Kwaje?
Mungu mwema ndugu yangu.
Ah, nimepata taarifa zako kutoka huko mbali, ndio maana leo nimekuja Tabata ili kujua katika sanaa zako hizo naendeleaje. Kwanza kwa majina unaitwa nani, kuja kuwatambulisha?
Ya, bwana, mimi kwa majina yangu naitwa Sebastian Silvester. Hayo ndo majina yangu halisi. Sebastian Silvester Mwangalawa.
Na
Lakini kwa jina la sanaa natumia jina la KIGA TZ.
Ya, na kwanza napenda kwanza wapenzi watazamaji wajulishe nini katika sanaa yako unajishughulisha na nini, mambo gani ambayo unajishughulisha na hiyo sanaa yako. Maana sasa unajua sanaa zipo nyingi.
Mimi najihusisha na mambo ya uigizaji. Ya, na tuna kazi ambazo bado zinaendelea kutend kwa YouTube. Tuna kazi YouTube kwenye hiyo hiyo chaneli ya KIGA TZ. Unaweza ukapata vitu vingi sana huko. Kwa sanaa yangu mimi ni uigizaji.
Sana mnadili sana, yani hiyo sanaa yako inadili kwa upande gani? Comedy, serious, labda gospel music au bado hakuna content maalum sasa hivi ya kutupia?
Kwa saizi kama nilivyoelekeza hapo mwanzo kwamba kuna kazi ambazo tayari tumeshazitupia YouTube na saizi kuna movie moja ambayo ipo kwenye muundo wa series lakini ni serious comedy ambayo inaitwa kwa jina la Ikolile Kanasa.
Ikolile Kanasa.
Ina maadili fulani ya kidini lakini humo ndani kuna mambo mengine ya kidunia ambayo yanaendelea.
Je, ulipata changamoto gani mpaka sasa unapofikia hapo?
Ndugu yangu, changamoto ni nyingi. Unajua kwenye kazi yoyote ile huwezi kukosa changamoto.
Ya, ni kweli.
Ya, sasa mimi kwenye kazi yangu hii changamoto kubwa ipo kwa wasanii.
Ndio.
Ya, kwamba kuna wakati mnakuwa mmepanga ratiba zenu vizuri kwamba bwana Jumamosi inabidi tukashuti.
Ndio.
Lakini kufika Jumamosi sasa nakwambia mimi naumwa. Unaona? Au mwingine ameagizwa na mzazi wake sehemu, kwa sababu mimi wasanii wangu wengi ni ambao wapo chini ya wazazi.
Under 18. Au wengine wamepita lakini wako chini ya wazazi.
Yeah, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, kwa hiyo unakuta hamfanyi kitu kwa wakati.
Kwa mpaka sasa kwenye hiko kikundi chenu cha kuigiza mpo watu wangapi?
Ya, mpaka saizi nina watu kama 11.
Watu 11. Kwa hiyo makarakta ni kila mtu kapata sehemu yake.
Yes.
Sawa bwana, nashukuru sana. Pia hujapata changamoto labda za wazazi, maana umesema wasanii wako wengi sana wanamilikiwa na wazazi, yani bado wapo nyumbani. Wazazi wao wanasemaje?
Labda mimi cha kuwashukuru wazazi wa siku hizi ni kwamba kidogo wameelevuka kidogo. Unajua zamani ilikuwa ni ngumu sana ukaenda kwa mzazi ukamwambia, alafu isitoshe mwanafunzi anasoma, alafu namwambia mimi nataka nikaigize naye, yani alikuwa kuelewe. Umeona? Lakini sasa hizi watu wameshagundua kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaongea kwanza na mtoto, akikubali unaenda kwa wazazi. Na sijapata ugumu wote kwa wazazi kwa sababu kila ukienda sema kila la heri tunawatakia. Kwa sababu unajua sasa hizi ni utandawazi, watu wengi wanaona. Umeona? Kwa nao wazazi wanaona kwa sababu hata ukiingia majumbani mwao unakuta wamekaa wanaangalia
wanachofanya watoto zao.
Umeona? Kwa inakuwa haina ugumu sana kwa wazazi.
Hiyo kwa cha kushukuru Mungu. Tunashukuru sana kwa hii interview yako fupi. Ipo siku tutakuja kutembelea zaidi hapa kuuliza maswali zaidi ya haya.
Mnakaribishwa, mlango upo wazi.
Nashukuru sana.
Sawa. Lakini nilitegemea utaniuliza maswali mengi kwamba vipi nimeoa, vipi na familia.
Maswali kama hayo yanakuwa ni special.
Kwa nini?
Kwa sababu siku ya leo tuliojiandaa kuja kuhoji ni maswali kuhusiana na usanii wako, kwa sababu sehemu ulipotokea mpaka sasa ulipofika ni tofauti. Japokuwa ni bado mchanga unaanza, lakini unaonesha juhudi kubwa sana za kupambana kuliko watu wengine. Kwa sababu unakuta kwa mfano kama sasa hivi, kwa sasa hivi YouTube imekuwa ngumu sana, mpaka ni kupata subscribe tu K1 F1 imekuwa ngumu sana. Kwa kijana mwingine akianzisha kutoka kwenye hatua ile kuanzia subscribe 1 mpaka 10 anakata tamaa. Na tushaona wengi sana, tushafanya hadi mahojiano, mwingine anakuambia bwana achane nayo tu, bwana tafuta kikundi. Mpaka tunajiuliza wao wengine wamewezaje na wengine watashindwaje? Kwa ndio hivyo. Hatua aliyopiga ni kubwa sana mpaka sasa hivi.
Kwa mimi sana nashukuru kwa kunitembelea, lakini ninaombi pia kwa Watanzania na jamii yote inayonizunguka ambayo na nani, bado naendelea kutafuta support yao, waniunge mkono kama kijana wao, mablaza, wazee, wamama.
ndio
Yeah.
Ni issue ndogo tu ya kunisapoti kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Unajua hakuna kitu ambacho kinakuwa kinaleta matumaini kama mtu ana appreciate kile kitu ambacho unakifanya.
Ya, ni kweli.
Ya, huwa kinaleta nguvu na kinakupa confidence ya kuendelea kufanya vitu vingine. Kwa hiyo mimi niombe tu support yenu wa Tanzania ambao mnaniangalia nchi za nje wapi, naombeni sana. Napatikana YouTube kwa jina la Kiga TZ kama nilivyosema hapo mwanzo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo wewe kazi yako ni ndogo tu, kuingia YouTube, kusearch hilo jina la Kiga TZ, una subscribe, una share kwa marafiki zako.
Ah, ni kweli.
Utakuwa umenisaidia sana.
Na chochote kinachoendelea usikose kucomment kwa sababu ushauri wenu pia unaweza kuwa njia kwake. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu Dully Genius TZ. Nyuma ya kamera ni Mr. Bacon.